Mimi naona tuzike kwanza, alafu mengine yafuate.
Sawa, nimekuelewa shemeji, lakini hapa kuna neno wewe hujui. Mtu anakufa leba na kifaranga tumboni. Hebu fikiria, mara ya mwisho kabisa kutokea hii hali hapa kijijini ni lini?
Ndio kwanza tulikuwa tunaenda kuanza mwaka wa kwanza kwenye ndoa yetu, lakini ndio hivyo Mungu akupanga.
Shemeji, hapa wote ni walengwa wa tukio hili.
Lakini pia ni muhusika katika hii familia. Nakusihi tu mzee wangu, punguza kiwango cha hasira. Pengine hili ni bashirafu alilokupa Mungu. Kikubwa ni kumshukuru tu.
Sawa ndugu mjumbe, nimekuelewa. Niache na bashirafu yangu.
Chaki,